TV.
Designing is not just a matter of having some work done. It's about creativity, passion, visualizing, and knowing what a customer needs. That's exactly what we give you right here at Mukaru Signs. We have designers who design your work to your satisfaction, be it banners, roll-ups, stickers, billboards, and many more. Visit us at our NG Plaza, second floor, room 15 and 16. You can as well call us on 0721258803. Mukaru Signs Shop. We are what you want. We are what you need.
Ũrerorera Mukaru TV.
Ngatho muthikiriria witũ wa ũmũthĩ wa Mukaru TV. Gũkũ nĩ kwa Mukaru Signs. Mukaru Signs nĩyo kambuni ĩrĩa ĩgũthondekagĩra indo, ĩgũthondekagĩra indo yendete. Gũkũ nĩkuo tũikaraga, andũ akwa tũikaraga twendanĩte mũno, tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ ndĩmarũgamagĩrĩra. Nĩho ndĩmwĩraga atĩ mũkage tũkamũrutĩra wĩra mwega, mũkarutĩrwo nĩ andũ makenete wĩra, andũ matarĩ siasa, andũ matarĩ ngucanio, andũ matarĩ ũhoro wa gũtinda makĩaria maũndũ matiganĩte. Twaragia ũhoro wa biacara na twĩkaga gũkũ maũndũ mothe wendo ũtongoretie. Tamenya we nĩwe mũcerere, akorwo ndũrĩ na mbeca cia kĩbaũ kĩa wĩra ũkatwaranĩrie, tondũ gũkũ kĩbaũ kĩa wĩra wenda billboard nĩ tũthondekaga, wenda bana nĩ magana maya matatũ. 300 no matũme ũtonge kuma haha gũthonga na mbere. We ũrarũgama wa siasa ũtarĩ ũrona Mukaru Signs, ndũrĩ ũrakinya harĩa hagĩrĩire, tondũ niĩ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa wa ma thĩinĩ wa industry. Ndutĩte wĩra ũyũ mĩaka 31 na ngoragwo ndĩ sawa, ndĩ mũthuri ũnyitaga mũthĩgi na nĩnyitaga kĩrĩkanĩro. Woka na kĩrĩkanĩro tũciraga na kĩrĩkanĩro, woka na mũthĩgi nĩ tũciraga na mũthĩgi, na woka na biacara nĩ tũrutaga wĩra na biacara, tondũ andũ othe thĩinĩ wa Mukaru Signs nĩ maiganagĩra. Ũrĩa wĩna mabeca maingĩ oka kwa Mukaru Signs nĩ aiganagĩra, ona ũrĩa wĩna tũbeca tũnini oka kwa Mukaru Signs tamenya nĩ aiganagĩra. Na ithuothe tũticagũraga. We woka na mbeca nyingĩ matũkaga tũkaiguana wega mũno, we woka na tũbeca tũnini nawe tũkaga tũgateithania wega mũno. Tamenya Mukaru Signs nĩyo kambuni ĩrĩa ndigaru ya gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe twaragia maũndũ ma kwenda andũ arĩa angĩ magĩe biacara ciao cikĩambatĩra, cigaikara ikĩambararaga, igaikara igĩkoragwo atĩ nĩcio iratũma maũndũ mothe magĩrĩre. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũrakorwo tũgĩcemania gũkũ tũraria cia biacara ũrĩa yaku ĩgũkĩra. Rĩmwe nĩ tũikaraga thĩ tũkorania atĩrĩrĩ, wĩra wakwa ũngĩũkĩrĩra atĩa? Nĩ tũteithanagia tũkerana wagĩrĩirwo gwĩka ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, tondũ mwena wa biacara bado no ndeithagĩrĩria mũndũ, tondũ thĩinĩ wa ku advertise nĩ hotaga kwĩra mũndũ kĩrĩa ũtigĩtie nĩ gĩkĩ, marangi marĩa mendagia mũno nĩ ũkaga ngagũtarĩria, tondũ ũhoro wa business nĩ ndĩmĩthomete wega, ndĩna degree ya business njega mũno, na nĩ wega mũno gũka nĩgetha wone wĩra ũrĩa ndĩraruta na ũrĩa ndĩrakwĩra. Nyendaga gũkwĩra ũndũ ũkuona atĩ ũguo ndĩrakwĩra nĩguo njĩkaga. Niĩ ndirĩ andũ arĩa maragia mategwĩka. Niĩ ndingĩaria ũhoro wa biacara, nĩ biacara ndutaga, na ngĩaria ũhoro wa kũrutĩra andũ wĩra, ndutĩire andũ wĩra magakoragwo marĩ aira bũrũri wothe, na nĩkĩo ndĩtĩaga ngauga atĩ Mukaru Signs nĩyo kambuni ĩrĩa ĩho ĩtigarĩrĩire thĩinĩ wa industry nĩ ũndũ wa kwaria ma na gũkoragwo tũrĩ andũ transparent, na gũkoragwo atĩ twakwĩra nĩ tũra deliver free, tũdelivaga free, na twakwĩra nĩ 300 gwitũ gũtirĩ broker, na gũtikoragwo na ũhoro wa mũndũ gũtinda agĩtwarithia ũguo atĩ njĩra cia shortcut. Ithuĩ tũrĩ andũ a quality, na nĩkĩo twĩhingũragĩra tũkagĩa nginya na Mukaru TV, tũkagĩa na Mukaru Signs, brand name itũ tũkamĩrũgamĩrĩra, ona rĩu no ndĩmĩrũgamĩrĩire na ndĩgũthũkaga. Imagine twerekeire hĩndĩ ya siasa, we ndũrĩ ũrathondeka karenda, ndũgĩthondeke karenda, ndũke thĩinĩ wa Mukaru Signs tũthondeke karenda, tũthondeke brochures, tũthondeke business cards, tũthondeke t-shirts, tũthondeke.
And a very good afternoon. Welcome to our today's lunchtime brief with me, Mary Ann Gatu. And now the Teso South Member of Parliament has launched an ambitious program to replace traditional pit latrines with modern flush toilets in primary schools across the country. The 3.5 million facility project is to be implemented in partnership with Teso South NGCDF and other development partners. It will include the construction of modern flush toilets, drilling of boreholes, installation of solar-powered water pumping systems, elevated 10,000-liter water tanks, menstrual hygiene management rooms for girls, and biodigesters that will convert waste into biogas for school kitchens.
Tunataka kujenga modern toilets, choo ambayo inatumia maji, inakuwa na biodigester, inatengeneza gasi ambayo itatumika kwa upishi jikoni, iko na sehemu watoto wasichana wanaweza kujitengeneza pale wakati wako katika ile hali wako na periods, wanaweza kubadilisha pads. Labda msichana ameharibu nguo, ako na sehemu pale anaweza kuosha hiyo nguo, aoshe suruali yake, abadilishe pads. Kwa hivyo tunatengeneza modern toilet, na ndio tukue na hiyo modern toilet, lazima tujenge hizo vyoo, lazima tukue na maji, tumedrill, tumeweka pump, tunataka niweke solar ndio walimu wasiwe wako na bili ya kulipa ya stima, na vile vile tuko na storage ya maji, kwa sababu sasa kama tunatumia choo zile za kisasa yenye inatumia maji, lakini hizi zile ambazo tumedesign ni choo ambayo inatumia maji kidogo, na hiyo choo inaingia kwa biodigester pale, inazalisha ile gasi ambayo itaenda jikoni, inatumika kwa upishi, na hatutakuwa tunachimba choo mingi kwa shule. Unakuta shule hii ilichimbwa imeanguka, sijui hii imekuwa condemned na ministry, unasikia shule karibu inafungwa. Unaweza hesabu vyoo kwa shule zile zimeanguka ama zimecollapse isifike hata 10, mpaka watoto wanakosa nafasi ya kuchezea. Kwa hivyo sasa tunataka kutoka hapo, na sasa nitaanza na hizi shule ngapi? Shule sita wale wanapata leo tank. Tumeshafanya proposal na imetengenezwa mpaka BQ. Hii wash facility ama modern toilet zile tunataka kujenga hapa Teso Kusini kama pilot itagharimu milioni 3, about 3 to 3.5 million, inategemea ni wapi tutakuwa tunaijenga hiyo. Ndani hapo ya hiyo 3.5 kuna kujenga zile vyoo, kuna solar na pump yake, kuna kumount ile tank na kuna zile piping itafanywa. Inafaa igharimu between 3 to 3.5 million. Kwa hivyo ndio kwa sababu nilikuwa nasema vile nimesaidiwa tanki kutoka kwa Sidian Bank na pia kwa shule, baadhi ya mashule wako hata na borehole, na hiyo ilikuwa mpaka na kudrill hiyo borehole, hiyo pesa mpaka na kudrill hiyo borehole. Kwa hivyo tukifika kwa shule yenye iko na borehole na tumepata hii tanki tayari, kwa hivyo hiyo gharama itaenda chini, na hiyo itaniwezesha kufikia shule nyingine. Kwa hiyo savings tutasonga tuende tufanye shule nyingine, shule nyingine.
Na hii ni mwanzo. Tumeanza vile mheshimiwa amesema, tumeanza na tank sita ambazo tunataka ziende kwa kila ward, ili ile muda inatumika na wanafunzi kwenda kuleta maji kwa shule iwe imefupishwa, watumie hiyo muda ili.
And now the government has urged young people in the coast region to enroll in technical and vocational educational training at TVET institutions to gain practical skill, improve their employability and avoid drug abuse, crime and other social vices. Speaking during the distribution of NGCDF bursary checks worth 2.9 million shillings, the Labor and Skill Development Principal Secretary Shadrack Mwadime said TVET and other National Industrial Training Authorities, NITA, provide market-driven skills that enable graduates to secure employment to start their own businesses.
So sisi kama serikali tumesema kwamba tunataka watoto wote wote ambao wako kwa shule na taasisi tofauti tofauti waweze kufaulu.
Na kile ambacho tunasema ni kwamba hakuna mtoto ambaye ni alizaliwa mjinga. Hata wale ambao pengine wametoka wakiwa ka shule za msingi, tunawaomba waje tuwapatie masomo huko TVETs na National Industrial Training Authority ili waweze kupata ujuzi fulani ambao unaweza kuwasaidia kuanzisha biashara zao na pia kupata kazi. Mnavyofahamu, kwa wakati huu tunatafuta kazi nyingi huko ng'ambo. Kuna kazi kama tiler, yani mtu anafanya kazi ya tiling tu na anapata pesa karibu 80,000 huko Australia. Kuna kazi za ujenzi, kuna kazi za electricals, kuna kazi tofauti tofauti. Tunataka tuwahimize watoto wetu wasifwe moyo, wafikirie tu ati wakae wakivuta bangi ama pengine wale miraa na vitu kama hivyo. Kuna nafasi nyingi za kazi ambao serikali inajaribu kuhakikisha watoto wetu wamepata. Kufikia sasa, tangu administration ya Kenya Kwanza ianze kufanya kazi na ile broad based administration ambayo iko kwa wakati huu, watoto zaidi ya 600,000 wamepata kazi. Hapa Mombasa zaidi ya watoto 150,000 wamepata kazi, na pia sehemu tofauti tofauti tunaona wakipata kazi. Tunahimiza watoto wetu waende wafanye kazi, warudi kisha nyumbani, ili waje kama wawekezaji, ni kama investors, kuja kuhakikisha kwamba biashara ambazo wameanzisha ziendelee, waandike ndugu zao na dada zao. For us as government, we must ensure a high return on the investment. We must ensure a good and conducive environment. Even if it's a question of giving them tax holidays, we must do that so as to ensure kwamba vijana wetu warudishe pesa ambao wanapata huko ng'ambo hapa nyumbani.
Sasa nyinyi wanafunzi, kitu ambacho tunawahimiza ni kwamba katika masomo kuna mafanikio, lakini katika haya masomo si rahisi vile, inahitaji nidhamu. Nidhamu ya vile unavyovaa, nidhamu vile unavyoongea, nidhamu vile unavyoamka, nidhamu vile unavyo behave unapokuwa darasani na kila mahali. Hao walimu ni muhimu sana katika maisha yako. Unaweza kumwona ni mfupi, unaweza kumwona ni mwembamba, unaweza kumwona vyovyote unavyotaka kumwona, lakini utakapokuwa unampatia ushirikiano wako kamili, utaweza kufaidika na ile elimu ambayo yako nayo. Na yeye ameletwa pale shule kwako ambao uko aweze kukusaidia wewe katika masomo yako. Sasa wewe ujue mwalimu huyo huyo ambaye yuko hapa katika shule kama hii ya Changamwe Girls for example, ukiwa utamtumia vizuri utafaidika. Ukishindwa kumtumia vizuri, wewe mwenyewe utapata hasara. Na mwalimu huyu huyu anaweza pelekwa mahali kwingine, wengine wakafaidika. So it is upon you to decide.
And now political temperatures in the country continue to rise as Bumula Member of Parliament Jack Wamboka draws a hard line against attempts to disrupt opposition rallies. Speaking earlier today, the lawmaker issued a stern warning to persons planning to interfere with the upcoming Linda na Mwananchi movement meetings. Wamboka strongly defended the Nairobi Senator Edwin Sifuna, stating that the movement will not be intimidated or silenced. He emphasized that Linda na Mwananchi coalition has a constitutional right to hold peaceful assemblies anywhere in the country to address the grievances of ordinary citizens.
And now Passaris has revealed why she has dropped her initial plans to vie for the Madaraka parliamentary seat, a move that is bound to shake up the city's political alignments. According to Passaris, the decision boils down to balancing her long-term goals and ensuring that her current development projects across the wider Nairobi County are not left incomplete. And now a speech by a National Government Affirmative Action Fund official has taken social media by storm, sparking an intense national-wide debate on the constructing dynamics between millennials and Generation Z, also known as Gen Z. The official took to the podium they candidly break down how the two distinct generations approach economic opportunities, leadership, and accountability. While praising the resilience of millennials, the speech highlighted the unapologetic tech survey and high demand nature of Gen Z, a generation that Passaris referred to as is not sleeping and demands immediate institutional results. Let's get that report.
Feedback, si ndio? Haya, sasa wacha na mimi niseme yangu kidogo ndio nimrudishie mama ajibu, lakini nitampigia mawili. Nilitaka nisikie hiyo feedback kwa sababu mimi niko na feedback yenu, but najua mama atakuwa na feedback yake kwenu. Kwanza kabisa, congratulations. Hata kwa kupata hiyo slot ya kufanya hii driving, nawaambia congratulations. Sababu the last time tulifanya hii program ilikuwa ni 2019 before tuende corona, ndio tulifanya driving tena. Na wakati tulifanya hiyo driving, mama alisema watu wapelekwe AA driving school, na tukamsikiza na tukapeleka watu AA driving school, but ilituletea audit issues mingi sana. Serikali inauliza, because wako na program na sisi ni serikali, kwa nini tunapeleka driving kwa private institution badala ya kufanya government to government? So number one, hiyo umesema that watu wafanyie course kwao, it might be a bit tricky. Kibit hawana branches na government inataka kama ni serikali we promote our departments. So hiyo ni lazima ingekuwa from government to government, and that's why mko hapa Kibit. Na mimi kwa sababu pia Ninaongea kidogo na a few of you wenye wanafanya na najaribu kujua what they are doing. I will honestly say they are the best. Wale wengine wanaenda driving masaa ngapi? 2 kwa siku. Wako kwa biashara. Hapa mnakaa siku yote. They want to make sure wewe utoki pale uanze kugonganisha gari. Ukifika pale wewe ni driver shupavu. Unaendesha gari inaonekana umesoma. So appreciate them and support the program. Number 2, NGAAF vile ina operate. We are doing empowerment. Na tunaambiwa empowerment pia mtu ukimpatia kila kitu, they don't appreciate. When you give someone everything for free, they cannot value that thing. You have to give them a chance also to participate kwa ile kitu unamtafutia. Hata yule mtoto wako umezaa pale nyumbani, kutoka akiwa mdogo huu unampatia kila kitu. Akitaka hii chukua, akitaka hii chukua, huyo mtoto hataweza kujisimamisha kwa maisha. Lakini ukikaa ngumu kidogo, na unaona there is a difference between the millennials and the Gen Z. Sisi kuna vile tulilelewa na kuna vile tunalea hao wetu. Sisi tulilelewa kukua ngumu. Hao nao they know everything comes in a silver platter. Sasa mtoto akipata ugumu kidogo, anasikia tu acommit suicide, maisha imekuwa ngumu sana, achukue gun ajishoot. You know they are doing all the crazy things. Lakini ukijua ukiwekwa kwa hiyo moto unachomeka kidogo, inakutayarisha kwa maisha. So NGAAF, they are very clear on their mission that don't give everything. Give the recipient a chance. Ama hizo group wapatie chance pia yao ya kujimudu. Sasa hii mambo ya lunch na transport, labda mama county kivyake minus NGAAF ajue vile anaweza jikakamua kwa.
And now tempers flared in the Senate today during an explosive high-stake showdown between Nairobi Senator Edwin Sifuna and Nandi Senator Samson Cherargei over the state of devolution in the country. The drama unfolded during a heated plenary session when Sifuna accused the Kenya Kwanza administration of undermining devolved units. The Nairobi senator argued that centralizing control and withholding crucial funds from counties is a systematic effort by State House to cripple the authority of governors and local leadership.
And now that brings us to the end of our today's news lunchtime brief. My name is Mary Ann Gatu. I've been your host for today's news. And remember, this is Mukaru TV, and we are sponsored by Mukaru Sign Shop, which is located at RNG Plaza, shop number S15 and S16, or you can call them at 0721258803 for any printing and branding services. Now continue tuning into Mukaru TV for more entertainment and more shows. Thank you for always tuning in, and I wish you a lovely day ahead full of God's blessings.
Ũrerorera Mukaru TV.
Designing is not just a matter of having some work done. It's about creativity, passion, visualizing, and knowing what a customer needs. That's exactly what we give you right here at Mukaru Signs. We have designers who design your work to your satisfaction, be it banners, roll-ups, stickers, billboards, and many more. Visit us at our NG Plaza, second floor, room 15 and 16. You can as well call us on 0721258803. Mukaru Signs Shop, we are what you want. We are what you need.
Ũrerorera Mukaru TV.